Kocha, jitambulishe alafu uelezea kiufundi mchezo ulikuwaje na labda jambo gani limepelekea mshindo kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Mimi naitwa Sudi Slim, kocha Mtibwa Sugar. Mchezo ulikuwa mzuri na tuliweza kuukamata vizuri, japo tuliwahi kutanguliwa katika goli la mapema la penati, lakini all in all kuanzia hapo mpaka kumaliza kipindi cha kwanza tumecheza vizuri na kipindi cha pili pia tumeweza kucheza vizuri.
Labda timu katika msimamo wa ligi inaonekana haiko kwenye nafasi nzuri na ipo kwenye hatari ya kushuka daraja. Nyie sasa kama walimu wa timu hii, mipango yenu ikoje sasa kuelekea kwenye hizi mechi zilizosalia?
Mipango iko vizuri tu kwa sababu majeruhi yalituathiri kwa kiasi kikubwa. Tuna wachezaji wengi walikuwa hawachezi mechi nyingi, karibu mechi 11 katika wachezaji watatu. Kwa hiyo ilikuwa ni pengo kubwa sana kwetu. Tunashukuru Mungu sasa hivi wameweza kurudi, kama mmemwona leo Jafari Kibaya, Boba Nzilintusa amekuja, Awadhi Salum naye amerudi. Kwa hiyo tunashukuru kikosi chetu kinazidi kujengeka na ndio wachezaji tuliokuwa tumewakosa kwa muda mrefu.
Labda mashabiki wa Mtibwa Sugar ambao wameanza kukata tamaa, unawapa ujumbe gani kama mwalimu?
Bado mapema sana. Ni mapema sana kukata tamaa, bado timu iko vizuri na timu itashinda tu.